Tunaendelea na kipindi chetu cha Sabasaba na PPR, na niko mbele ya banda la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, na kiukweli lazima tuambiane ukweli jamani, ukweli usemwe, kuna uwezekano hili banda likawa moja ya mabanda mazuri kabisa ndani ya maonyesho haya kwa mwaka huu, kwa sababu ni moja ya mabanda machache sana ambayo ni ya kioo tangu mwanzo. Unaweza ukaona branding nzuri sana, na hapa nje unaweza ukaona hata palivyo kwenyewe na upambo na mapambo yake. Kwenye hili banda la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, na ofisa wa TCRA atanitambulisha jina. Kwanza utaniambia, utatambulisha jina alafu tuambie imekuwaje TCRA imekuja na banda zuri namna hii ndani ya maonyesho haya. Tujitambulishe, tueleze kidogo mmekuja kwa nguvu kubwa namna hii kwa nini ndani ya Sabasaba?
Karibu mwananchi katika banda la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA hapa viwanja vya Sabasaba. Tupo hapa katika kutoa elimu kwa wananchi kuhusu sekta ya mawasiliano. Sekta ya mawasiliano hapa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefika hatua kubwa, hatua ambayo iko sawa sawa na viwango vinavyotakiwa na Umoja wa Mataifa ITU. Kwa hiyo TCRA tuko hapa viwanja vya Sabasaba. Tunajua katika ukuaji wa sekta hii idadi ya laini za simu kwa sasa hivi imefikia milioni 62,300,000. Na kwenye mtandao wa simu, masuala ya internet, wananchi ambao wako kwenye mtandao sasa hivi wako milioni 34. Kwa hiyo sekta ya mawasiliano imepiga hatua kubwa, hatua ambayo inawezesha wananchi kupata huduma mbalimbali kwa urahisi zaidi, kwa haraka na kwa ubora, huduma ambazo zamani wananchi walikuwa wanataabika kupata kwenye makampuni mbalimbali. Utakuta mtu akitaka kutoa pesa lazima aende benki, apange foleni masaa matatu manne ili atoe pesa, lakini kwenye mtandao wa simu ni sekunde kadhaa. Kununua luku, unaenda TANESCO, unakaa foleni pale saa 6, masaa 6 hujanunua luku. Lakini kwenye mtandao wa simu TCRA imekuwezesha wewe mwananchi unanunua luku yako au salio la luku kwa sekunde kwenye mtandao wa simu.
Basi watazamaji, niwaingize hapo ndani ya banda la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, kama alivyosema Bwana Semu Mwakianjala, tukaone wametuletea nini haswa humu ndani. Ukiingia ndani ya banda la TCRA unaweza ukaona sehemu mbalimbali. Hapa kuna ofisa na pale kuna mtambo, naona sijui ni mtambo wa kitu gani, lakini pia kuna sehemu ya pili, sehemu ya mambo ya simu na huduma za posta pamoja na utangazaji. Ndani hapa kuna ofisa mwingine wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, mnaweza mkaona pale pia kuna kama kamtambo, sijui kanafanya nini, naona kama kanacheza cheza. Atajitambulisha na kutuambia watu mkija kwenye banda la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA mtegemee kuona nini hapa ndani.
Jina langu ni Robin Ulikae. Karibuni katika banda la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Kwenye banda letu watoa huduma za mawasiliano wote tutawapa maelekezo ya namna ya kuomba leseni, kuhuisha leseni na kupata taarifa kutoka kwenye mfumo wetu wa leseni unaitwa Tanzanite Portal. Tanzanite Portal ni mfumo ambao umeboresha namna watoa huduma za mawasiliano wanavyoweza kuomba leseni TCRA. Anaweza kuingia kwenye mfumo huo kwa www.tanzanite.tcra.go.tz na moja kwa moja atajisajili humo ili kuomba leseni za makundi yote ya sekta tatu ambazo Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania tunasimamia, yaani internet na simu, huduma za posta na huduma za utangazaji. Mayala, uliuliza huu ni mtambo gani? Huu ni mtambo jongefu wa usimamizi wa masafa. Tunauita mtambo jongefu wa usimamizi wa masafa. Huu unaendeleza kazi ya mtambo jongefu mwingine ambao ni mtambo mkubwa, mmeuona upo hapo nje ya banda letu la TCRA hapa Sabasaba. Kwa hiyo kule ambako gari haliwezi kufika, basi mtaalamu injinia au mhandisi wa elektroni atachukua mtambo huu atakwenda nao kule ambako hakufiki, hawezi, gari haliwezi kufika, aglabu ni sehemu ya mlima au bondeni au kwenye msitu, na antena ambayo umeiona kwenye gari pale nje, antena ni hii hapa. Kwa hiyo hii Inafanya kazi ya kukagua na kuangalia mwenendo wa masafa, tukizingatia kwamba masafa ni rasilimali adimu na adhimu. TCRA tunasema rasilimali za mawasiliano zote ni adhimu na adimu. Rasilimali za mawasiliano ambazo TCRA inazisimamia, miongoni mwa hizo ni rasilimali masafa, tuna kikoa cha .tz, lakini pia tuna rasilimali namba zikiwemo zile ambazo wananchi wanazifahamu sana, nyota 150 nyota 01 reli, anaingia kwenye menyu ya mtandao fulani ili apate huduma fulani. Zile namba fupi, kwa mfano 155 au namba za huduma kama zile 112, 116 ambazo zinatolewa kutoa huduma za dharura na huduma za haraka kwa wananchi wetu. Namba hizo zote tunaziita rasilimali za mawasiliano. Wakifika hapa kwenye banda la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, tutawapatia taarifa, maelezo yote, na kama ambavyo Mr. Semu Mwakyanjala amekwisha kuzungumza hapo awali, ni kwamba wakifika hapa watapata taarifa ya kujikinga pia dhidi ya utapeli mtandaoni. Tutawapatia mbinu za namna ya kujikinga na kuripoti kuhusu utapeli. Nizungumzie? Na pia watakapofika hapa kwenye banda la TCRA tuna machapisho ya aina mbalimbali. Kuna machapisho ambayo yanatoa maelekezo yatakusaidia kupata uelewa wa namna sekta ambavyo inasimamiwa, kumlinda mtoto kwenye mtandao, maelezo kuhusu jinsi ya kuripoti matapeli wa ile fedha tuma kwenye namba hii, au mwanao shuleni ameanguka, tuma fedha haraka. Zile zote tutakupatia maelekezo kufika kwenye banda letu. Banda letu lipo kama mita 250 tu kutoka lango kuu la kuingia hapa viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo tunawakaribisha Mr. Mayalla, ndugu zetu wote wanaokuja hapa.
Hili mnaliona kama gari, yaani kwa nje hivi hili ni gari kabisa. Sasa kama unadhani kila unachoona kina magurudumu ni gari, hebu wakufungulie ndani uone hili gari ndani ni lina nini. Kaka, naomba ujitambulishe alafu tufungulie ndani ya gari. Shika.
Kwa majina ni Oswald Octavian ambaye ninahudumu katika kuoperate mtambo huu. Mtambo huu ni kwa ajili ya usimamizi na udhibiti wa matumizi ya masafa ambayo ndiyo yanatumika katika kuleta mawasiliano kwa watoa huduma wetu ambao tunawafahamu. Mfano vituo vya redio, televisheni, makampuni ya uendeshaji wa simu, huduma za intaneti na kadhalika. Kwa hiyo mtambo huu ni mtambo ambao unatembea na ni unatuwezesha katika kusimamia na kuangalia matumizi sahihi ya masafa ambayo tunayatoa kwa wateja wetu wenye kutoa huduma za mawasiliano. Ndio jukumu kubwa la mtambo huu ambao ni mali ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Na ofisa wa TCRA atajitambulisha na kutueleza kidogo hapa ndani kuna nini haswa.
Kwa jina Kadaya Baruhye, ni mtumishi wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Nipo kwenye banda la TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano. TCRA ikiwa ni taasisi chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia. Kwa pamoja tunaunda na kusimamia sekta ya mawasiliano. Kama ambavyo kwa wingi mnafahamu, Mamlaka ya Mawasiliano kwa niaba ya serikali ndiye msimamizi wa sekta ya mawasiliano. Sekta ya mawasiliano ambayo inabebwa katika sekta ndogo tatu, ikiwepo simu na internet, utangazaji na posta. Na katika sekta ndogo hizi ndani yake kuna wadau ambao Mamlaka ya Mawasiliano inasimama kuwa kama refarii. Kuna serikali ndani, kuna watoa huduma na kuna watumiaji wa huduma. Kila mdau ana mategemeo kwa Mamlaka ya Mawasiliano kuona inafanya nini sekta ya mawasiliano. Kwa upande wa serikali, Serikali inataka kuona wananchi kwa umoja wao, kwa ujumla wanapata huduma bora, lakini katika hicho serikali inapata na kodi pia. Lakini inataka kuona sekta ya mawasiliano ikichochea ukuaji wa uchumi. Kwa mfano sasa hivi tuko kwenye kampeni ya uchumi wa kidijitali. Serikali inataka kuona sekta ya mawasiliano inafanya kitu gani. Lakini sekta ya mawasiliano kwa sasa hivi imekuwa kama ndio uti wa mgongo, gia inayosukuma au inayozipelekea taasisi zingine au sekta zingine za kiuchumi. Kwa mfano tuna sekta ya fedha. Sekta ya fedha sasa hivi haijitegemei, haifanyi kazi peke yake bila kuiweka sekta ya mawasiliano. Kama ambavyo wote tunashuhudia miamala mingi inayotembea kwenye simu zetu, mabenki na simu sasa hivi ni ndugu wa moja kabisa. Lakini pia tuna mdau wetu mtumiaji wa huduma, naye anataka kuona huduma zinamfikia popote alipo. Na ikumbukwe mwezi wa 5 serikali ikisimamiwa na ikiongozwa na USCAF ilisaini makubaliano na watoa huduma mbalimbali kwa ajili ya kupeleka mawasiliano sehemu ambazo hazina mvuto mzuri sana wa kibiashara. Kwa hiyo sasa mamlaka ya mawasiliano yenyewe ni kuangalia na kubaini maeneo mbalimbali ambayo hakika ni kwamba ni sera na imani kwa Watanzania kwamba tunahitaji kupata mawasiliano ambayo ni kwanza yanabebeka kwa kiwango, lakini pia yenye ubora ambao unatakiwa. Karibu sana.
Asante sana jamani, hayo yaliyoelezwa ni mambo makubwa sana ya msingi. Kuna kitu kinaitwa information is power, yaani ukiwa na taarifa wewe una nguvu. Sasa wanaongoza mambo yote ya information Tanzania ni mamlaka ya mawasiliano. Hata zile TV mnazoziona huko nyumbani kwenu, ving'amuzi, runinga, wanaotoa vibali ni mamlaka ya mawasiliano. Mawasiliano yote ya simu sasa hivi, mpaka ukienda kwenye sherehe, hata harusini, juzi zimeenda kwenye sherehe, watu wako kwenye harusi, kila mtu yuko kwenye simu yake, huku mambo yanaendelea. Kwa hiyo mawasiliano ndio kila kitu. Hongereni sana, na kwa kweli mmefanya jambo jema.